Amesema kwa watumiaji wa dawa za kulevya waliopata nafuu wana wajibu wa kuomba msamaha kwa waliowakosea, na endapo hawawezi kuomba moja kwa moja, mbinu ya kuhudumia jamii inatumika. Dr. Mahamud amesema huduma ya kuvusha wanafunzi barabarani iliyofanywa kwa muda wa siku 2 na vijana waliopata nafuu ambao wanalelewa katika nyumba zinazojulikana kwa jina la Sober House ni njia mojawapo ya kuomba msamaha kwa jamii.
Na kama huwezi kuomba moja kwa moja, basi unafanya jambo lolote katika jamii ili zile fadhila zilizotokana na kufanya lile jambo ili ufutiwe yale maudhi ambayo umefanya. Hili limo katika dunia, kuna wiki ya recovery inaitwa International wiki ya upataji nafuu ambayo inaratibiwa na Shirika la Afya na Kupunguza Matumizi ya Dawa za Kulevya la Marekani, ambalo linahamasisha nchi mbalimbali kuwe kuna siku maalum au wiki maalum ya vijana kutoka kwenye jamii, kuonesha kwamba si kwamba walikuwa wakiharibu tu, lakini kupewa na nafasi ya kutengeneza na kuonesha kwa ukubwa gani wamepata nafuu, kwa kuzingatia kwamba wanapokuwa kwenye matumizi ya dawa za kulevya watakuwa wao hawapati nafasi ya kuchangia jamii, lakini kwa zoezi hili linapa nafasi la kutambulika na kutoa vipaji vyao mbalimbali ambavyo wanaweza kuendeleza maisha yao.
Mteja aliyepata nafuu ndugu Hussein Rashid, kiongozi kutoka Sober House ya Taubina, waliokuwepo katika eneo la Kijito Upele kuvusha wanafunzi, amesema zoezi hilo wamelipokea kwa furaha ili waonekane na jamii kuwa wanaheshimika na kupongeza tume ya dawa za kulevya jinsi inavyowajali.
Bwana, zoezi hili tumepokea kwa furaha kwa sababu na sisi yani tuonekane kama katika jamii bado tunahitajika. Alafu vile vile tunapata hope yani kutokana bado tume za madawa ya kulevya bado wao wanatuthamini sana, lakini bado jamii haijajua ni kitu gani maana sober house. Tunafarijika, napata hope yani kama mimi bado nahitajika ni bado katika jamii ya kufanya kazi, kushirikiana na jamii wenzangu ambao walikuwa haitumii madawa aina yoyote.
Kwa upande wake, kiongozi wa Sober House ya Bitrate ndugu Rashid Kasim, waliokuwa wakivusha watoto eneo la Mpendae skuli ya maandalizi Magomeni, wamesema wamefarijika na kupata hisia jinsi gani watoto wadogo wanavyopata tabu katika uvukaji barabara bila usimamizi.
Japo tumefanya kwa muda mdogo, lakini tumeweza kupata hisia jinsi gani vile wale watoto wanavyokuwa wanakuwa na mazingira magumu wakati wa kuvuka katika barabara baina kwenda upande mmoja kuna kwenda upande wa pili. Lakini vile vile naona kama kwa jamii, naona kama imetushukulia sisi ni watu ambao kama watu ambao tumejitolea. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaona kama tumefanya kitu ambacho kimoja ambacho hata sisi wenyewe tulikuwa hatujakitegemea kama kinaweza kiwa na thamani ama na ukubwa kiasi kama hiki.
Huduma ya kuvusha wanafunzi iliyotolewa na watumiaji wa dawa za kulevya waliopata nafuu imetolewa katika maeneo ya vivuko vya Bububu, Rahaleo, Kisauni, Mpendae, Kijito Upele na Jang'ombe. Wiki ya maadhimisho kwa waliopata nafuu ya matumizi ya dawa za kulevya inafanyika duniani kila mwaka, inaratibiwa na Shirika la Afya la Kupunguza Matumizi ya Dawa za Kulevya la Marekani. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.